Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa amka salama leo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2019. Kwa baraka za Allah siku zinakwenda, tunakaribia kumaliza mwaka 2019. Asubuhi hii ya leo katika Sports AM kama ambavyo tuliwahi, tumemwalika mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam pamoja na RELI (MOROGORO), NDOVU (ARUSHA), ambao baadaye iligeuzwa na kuwa AFC. Huyu si mwingine ni Amaan Rashid almaarufu Pele jina lake hilo. Wakati huo anacheza mpira alikuwa anafananishwa na gwiji wa soka wa Brazil Pele. Huyu ni Pele wa RELI (MOROGORO) na Pele wa NDOVU (ARUSHA), Amaan Rashid. Karibu sana Amaan Rashid katika studio zetu za Azam Sports 2.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Habari za miaka mingi.
Sio mbaya, namshukuru Mungu bwana.
Mara ya mwisho tulionana mwaka 2000 nadhani huko Simba Sports pale.
Ndio.
Baada ya pale nikasikia sikia mara sijui huko Tanga. No, mwaka 2000 ulienda Coast.
Baada ya kutoka Simba nilienda COASTAL UNION.
Alafu kaenda Zanzibar.
Ndio.
Safari yako ya mpira imedumu kwa muda mrefu.
Ni kwa muda mrefu, karibu miaka 16, 17 hivi.
Uliupenda pia mpira.
Ndio ilikuwa hobi yangu, nilikuwa sina hobi nyingine yani. Nilikuwa napenda mpira.
Sawa sawa. Sawa sawa. Amaan Rashid Salum maarufu Pele. Hebu kwanza niambie hili jina la Pele hili ulilipataje pataje? Ilikuwaje watu wakaanza kukuita Pele na ni wapi ulianza kuitwa Pele?
Pele ni jina ambalo mimi nilipata kwenye mpira wakati nacheza Simba. Ni wachezaji wenzangu tu walinipa hilo jina. Nakumbuka mtu alikuwa anapenda sana kuniita jina hilo, alikuwa marehemu Rajabu Msoma.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani bwana. Kwanza.
Kwanza. Yule ndo yeye ndo alisababisha mpaka likawa jina la kwenye michezo.
Na ukiona mtu ambaye anajua anakupa jina la mtu mkubwa katika mpira, maana yake na wewe unajua.
Ndio.
Rajabu Msoma hakuwa mtu wa mzaha mzaha bwana.
Ndio.
Katika mpira ni kati ya midfield ambao basi tu Mwenyezi Mungu alifupisha maisha yake, lakini alikuwa anajua yule bwana.
Alikuwa anajua.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Kwa pamoja tumuombee hilo mimi na wewe. Sawa.
Amin.
Sasa Amaan, tulikuwa tunapiga story hapa mimi na wewe na watu wengine ambao wanatufahamu, wanakumbuka, wanaona hakuna shaka, lakini kizazi cha sasa cha mpira ni vijana wadogo wengi ambao pengine hawakuwahi kukuona kabisa.
Ndio.
Basi itakuwa vyema ukianza kutupa historia yako, background yako tangu Julai 1 mwaka 70 uliko hadi siku unatundika daruga unasema mimi mpira basi. Uwanja ni wako Amaan Rashid Pele.
Mimi bana, safari yangu ya kucheza mpira ilianza mwaka, yani rasmi kucheza Super League ilianza mwaka 92. Nilianza kucheza mpira katika timu ya AFC ya Arusha, wakati huo ikiitwa Ndovu. Nimecheza pale, nimecheza misimu karibu minne mpaka inabadilishwa kwa AFC, nilikuwa pale pale. Baada ya pale nilichukuliwa timu moja ya RELI (MOROGORO). Hiyo mwaka ilikuwa 97. Nilicheza mwaka mmoja tu pale. Baada ya hapo nikachukuliwa na Simba. Simba nilikaa misimu miwili. Nilipotoka pale nikaenda COASTAL UNION. Na hapo nimekaa msimu mmoja. Nikatoka hapo tena 2002 ilikuwa nafikiri mara ya mwisho nilikuwa FORODHA (ZANZIBAR). Baada ya pale mimi sikuendelea kucheza mpira tena.
Kipi kilikufanya uache mpira?
Kitu kilichonisukuma mimi kuacha mpira ni maumivu. Nilipata maumivu ya goti. Mimi nimeumia nikiwa RELI (MOROGORO) katika mazoezi. Nakumbuka ilikuwa walivyonisajili kutoka AFC, tulikuwa tumeanza mazoezi ya kujiandaa na msimu ule. Kuna milima fulani mwalimu alitupeleka kule Kigurunyembe kule Morogoro kule. Sasa wakati tunafanya mazoezi ya kupanda ule mlima kushuka, mimi nilikwenda juu kurudi hivi nikasikia kitu kimelia tu kwenye goti pap, pap, pap. Nikapata maumivu makali sana. Ikabidi nimwambie mwalimu, bwana mimi nimeumia. Hapo ligi haijaanza ndio wamenichukua RELI hapo. Mwalimu akaniambia basi pumzika, akaniitia dokta, akanicheki, baadaye akaniambia dokta akaniambia bwana itabidi twende wote tukafanya check up kubwa hospitali. Kwenda kule akaniambia bwana una maumivu makubwa sana. Kweli nilikuwa nimeumia kweli kweli yani. Niliumia wakati nakimbia tu.
Basi baada ya hapo mpira ule mimi sikucheza pale RELI, nilibaki na maumivu yangu, wale wameendelea kunitibu mpaka ligi inakaribia kwisha, mimi ndo napata nafuu sasa. Yaani ndo najisikia naweza kucheza mpira, nikaanza mazoezi madogo madogo. Mimi RELI nimecheza mechi mbili tu. Mechi ya kwanza nilicheza na timu moja ya Toto Mwanza kule. Tulienda Mwanza. Mechi ya pili tukaja kumaliza na Yanga pale pale Morogoro. Basi baada ya hapo mimi viongozi walikuwepo wa Simba walikuwepo kwenye mechi ile. Ndio waliponiona mimi pale.
Turudi nyuma kidogo. Historia yako inaonyesha Ndovu ya Arusha ndio ilikuwa timu yako ya kwanza ya ligi kuu.
Ndio.
Hii Ndovu ni moja kati ya timu za kihistoria hapa nchini.
Ndio.
Pale ulifikaje? Wao walikuona wapi hadi wakakusajili?
Ndovu mimi waliniona kwenye timu moja ya daraja la tatu wakati ule AICC ya Arusha pale pale.
Ya Arusha pale pale. Wewe ni Mwarusha?
Hapana, mimi Mnyamwezi bwana.
Mzaliwa wa Arusha?
Hapana.
Na AICC ulifikaje?
AICC mimi
Maana na hiyo nao ni moja ya timu kubwa sana wakati huo.
Ndio.
Walikuwa na timu zote, walikuwa na timu ya basketball, ya netball.
Ndio. Pale mimi nilichukuliwa na marehemu, kuna mtu mmoja alikuwa akiitwa Deus Kapandila. Yule jamaa bwana, wao walikuwa wamemtaka yule kutoka timu moja kule Mwadui Shinyanga. Wale AICC. Kwa hivyo walimchukua yule wakamwambia kwamba tunataka na namba 9. Sasa yule Deus mimi nilikuwa mdogo, yeye alikuwa mkubwa. Akamwambia yuko bwana mdogo mmoja niwaletee mumwangalie. Wakati huo mimi sijacheza timu yoyote, yani alikuwa ananijua mtaani tu.
Wapi, mtaa gani huko?
Pale Mwadui pale kwenye migodi ya almasi.
Shinyanga. Wewe ni mtu wa Mwadui?
Mimi nilizaliwa kule.
Mwadui. Asili kabisa wewe ni mtu wa wapi?
Mimi Mnyamwezi, Tabora.
Mnyamwezi, Tabora. Okay.
Babangu alikuwa anafanya kazi kwenye mgodi wa almasi kule.
Aha.
Basi ndio yule bwana akawashawishi, bwana kuna dogo mmoja nitawaletea mumuone. Kweli mimi tena yeye ndo alinilipia na nauli kila kitu, akanipeleka mpaka Arusha. Wale viongozi pale, kocha akanitizama akasema huyu atatufaa japo hajawahi kucheza timu yoyote. Ndio akanichukua mimi AICC pale.
Sawa sawa. Na AICC ikakusaidia kuonekana na Ndovu ya Arusha.
AICC pale ndipo nilipocheza karibu misimu miwili mitatu minne hivi, ndio akanichukua Ndovu.
Sasa Na kocha wa Ndovu alokusajili nakumbuka alikuwa nani?
Hapo kulikuwa kuna kocha mmoja alikuwa akiitwa Rajabu. Kipindi hicho.
Na pale Ndovu ulikutana na wachezaji gani pale?
Wachezaji wakati ule niliowakuta pale alikuwepo mtu mmoja alikuwa anaitwa Emma Peter, alikuwepo Itutukiji, Mwidini Cheupe. Walikuwepo wengi kina mabeki wale kina Juma Mkulila. Walikuwa pale.
Hebu tukumbushe mechi yako ya kwanza kabisa ya ligi kuu kucheza. Ilikuwa ni mechi ipi na ulianza, ulitokea benchi?
Hapana, mimi nilivyochukuliwa na Ndovu, bahati nzuri sikuwahi kutokea benchi, nilikuwa naanza. Labda siku nyingine.
Mechi yako ya kwanza ya ligi kuu ilikuwa dhidi ya timu gani? Mlicheza wapi?
Ilikuwa pale pale na jamaa wa nani, Pamba ya Mwanza.
Pamba. Si mchezo hiyo mechi.
Pamba ya Mwanza.
Maana mwaka 92 Pamba na yenyewe balaa.
Walikuwa vizuri.
Nadhani ndo mwaka wa mwisho wa kina George Masatu, Hussein Masha walikuwa bado wako Pamba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu tukumbushe hiyo mechi, unakwenda kwenye ligi kuu kwa mara ya kwanza Amaan Rashid na unacheza na Pamba.
Mechi ilikuwa ngumu kwangu mimi kwa sababu mimi ndio nilikuwa naanza kucheza Super League. Lakini sasa unajua nilikuwa na watu ambao wamenizunguka pale ndani walikuwa na uzoefu. Kwa hiyo wale walikuwa wananipa moyo kidogo mimi.
Unaingia uwanjani unamuona James Washokera huyu hapa, George Magere Masatu, Hussein Masha, sijui na Mao Mkami alikuwepo, ndo wako ambao wako mbele yako wanakulinda wewe.
Ndio.
Ulikuwa una hisia gani pale uwanjani?
Tension lazima uwe nayo, lazima uwe na hofu. Uongo.
Na ni hao siku walicheza kweli?
Naam.
Siku hiyo ndo waliocheza katika safu ya ulinzi ya Pamba.
Walikuwepo hao watu, walikuwepo huyo James Washokera, walikuwepo akina George Masatu, walikuwepo huyu jamaa mmoja alikuwa beki mmoja wa kushoto mweupe hivi, nani wanamuita sio?
George Magere Masatu, Andrew Godwin, David Rogers, George Gole.
Hapana. Sio David, huyo wakati huo alikuwa George Gole. Walikuwepo watu kama wale.
George Gole mkulima.
Sasa mimi kwa tension nilikuwa nayo kwa kweli, siwezi kudanganya. Unajua ilikuwa mechi yangu ya kwanza naanza kucheza ligi, alafu naam.
Hussein alicheza? Hussein Masha alicheza hiyo mechi?
Walikuwepo. Hussein alikuwepo, alikuwepo nafikiri.
Unajua kuna wachezaji kama watatu wanne walikuwa washachukuliwa Simba huko.
Mwaka 92 ndo walikuwa wanaondoka hao kina.
Kama akina Nteze John nakumbuka sio alikuwa amechukuliwa.
Nteze alikuwa bado yuko na mchezaji alikuwa mdogo. Nteze 93 ndo kaanza kukiwasha pale baada kina Joji Joji kuondoka.
Ndio. Sawa sawa, ndio. Kina Fumo wale walikuwepo.
Kina Fumo alikuwepo, Kitwana Selemani, Bea Simba, babake Mrisho
Ndio hao sasa. Yule alikuwa ndo amesha
umri tena. Ilikuwaje? Hebu tupe ladha hiyo mechi.
Mechi ilikuwa nzuri na kwangu mimi ilikuwa ngumu. Kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye naona nakutana na watu ambao naona kama wana uzoefu sana kuliko mimi, kwa sababu wengine nilikuwa nawasikia tu, mimi nacheza daraja la tatu au nacheza Super League. Sasa nakutana nao pale. Lakini kilichonisaidia hata mimi watu niliokuwa nao katika timu ambayo nilikuwa nacheza walikuwa watu wanaelewa, yani walikuwa ni watu wanajua na walikuwa wananipa moyo, yani usiogope, cheza mpira, so unajua zile.
Na wao walikuwa wanajua.
Basi imenisaidia. Unajua mpira dakika 10 tu zikiisha tayari unakuwa unaanza kujiamini.
Ubaridi unaondoka.
Unaondoka ule ubaridi.
Mwisho wa siku matokeo yalikuwaje?
Wale jamaa tulitoka nao draw goli 1-1.
1-1. Goli lenu walifunga nani?
Goli letu alifunga jamaa moja anaitwa Feruzi Juma.
Feruz Juma. Na la kwao
Alifunga huyu nani? Huyu jamaa mmoja anaitwa nani? Huyu jamaa Mwarabu ameshafariki nafikiri. Nani huyu?
alikuwa ni beki
Midfield.
midfield.
Aliwahi kuja Simba yule jamaa.
Marehemu Dani Mhoja. Dani Mhoja kama Msomali.
Ndio. Ndio huyo.
Aha. Sawa sawa. Naam, mechi inaisha 1-1, maisha yakaendelea. FC ukawa mchezaji ambaye mwenye namba sasa na mwenye kujiamini zaidi, watu wakajua Amaan Rashid ni nani.
Ndio.
Baadaye timu ikatemwa na kampuni, sivyo bwana?
Ndio. Ndio.
Ndo ikachukuliwa na wananchi ikawa AFC.
Ikawa ya wananchi. Ndio.
Ilikuwaje nyinyi wachezaji, kampuni iliwaachaje? Iliwaachaje kampuni?
Sasa mimi kwa upande wangu bahati nzuri mimi nilikuwa ni mwajiriwa wa AICC.
Ndio
Kwa hivyo mimi nilikuwa nacheza mpira huku lakini nikiwa
unafanya kazi ACC.
kwangu mimi halikuwa tatizo lolote.
Alikuwa tatizo. Okay. Na katika mabadiliko yale kuna japo kuagana, jamani timu imevunjwa, mnaagana jamani. Maana mimi nakumbuka Kajumula alivyovunjwa hapa watu walikula dola 1000 moja kina Kipese
Sasa ile ilifanyika upande wa jamaa wale waliokuwa wameajiriwa kule Breweries.
waliokuwa waajiriwa. Naam, ukaenda reli, ilikuwaje sasa ukaondoka ukaenda reli?
RELI mimi niliondoka na wao baada ya tulicheza mechi ya mwisho nakumbuka AFC tulikutana na RELI Morogoro pale pale Arusha. Mechi ya mwisho kabisa ndio tunafunga ligi. Wale jamaa walikuja pale tuliwafunga goli 2. Goli 2 zile nilifunga mimi. Pale sasa ndo wale viongozi wakavutiwa na mimi, baada ya ligi kuisha wakanifuata tena kunitaka niende katika timu yao ya RELI Morogoro.
Okay. Kocha alikuwa nani hapa wa reli?
Basi mimi nikawa kocha wa RELI, sio Simkoko bwana, yuko mtu mmoja mimi jina lake nalisahau sasa hivi.
Simkoko. Amri Ibrahim.
Alikuwa msaidizi Amri Ibrahim. Yuko mtu mmoja siku nyingi nimemsahau kidogo.
Hivi mwalimu Amri yuko wapi? Yupo kweli?
Yuko Morogoro yule.
Atakuwa mtu mzima sana sasa hivi.
Mtu mzima yule, kwa sababu sisi pale bado wadogo, yeye namuona ni kocha msaidizi.
Fundi sana yule.
Sana.
Uliwahi kumuona akicheza?
Nimemwona akiwa Simba huko nimemwona.
Simba. Sawa sawa.
Basi baada ya pale mimi nikawa nimejiunga na RELI. Pale tuliondoka na golikipa mmoja wetu wa AFC alikuwa akiitwa Mengi Matunda. Walituchukua watu wawili pale. Ndio tukaenda zetu RELI kule. RELI kule tena mimi ndio nikaenda nikaumia. Kwa hivyo sikucheza ligi, nimecheza mechi mbili za mwisho zile.
Ndo unasema zikakuuza Simba hiyo. Sasa ni kiongozi gani ambaye alikufuata wa Simba, alikufuata baada ya mechi akamwambia bwana nataka nikupeleke Simba?
Mechi mbili.
Namkumbuka?
Pale alikuwepo mtu mmoja anaitwa Abdullah Suli, alikuwa na asili kama Mwindi hivi yule.
Nani?
Abdullah Suli alikuwa mwenyekiti msaidizi wa Simba wakati ule. Aliwahi kuwa referee zamani. Yuko mtu mmoja kama unamkumbuka. Yule ndo aliyekuwa pale Morogoro, aliniona mimi pale.
Ndio.
Na ana mdogo wake mfanyabiashara wa Kihindi yuko pale Morogoro, ndo alimwachia hiyo kazi kwamba mfuatilie huyu alafu umsafirishe kuja Dar tuzungumze naye. Wakati huo katibu wa Simba alikuwa marehemu Selemani Yestin.
Suleiman Said Estin. Aha. Walikupa shilingi ngapi wao?
Mimi nisikudanganye bana, mimi hela walinipa kidogo sana pia. Ni hela ndogo sana walinipa kwa sababu walinichukulia kama labda sijui underdog, sijui walinichukuliaje. Si unajua ukiwa Hela ndogo sana.
Walikupa shilingi ngapi? Hela ndogo shilingi ngapi?
Walinipa kama 150,000 hivi.
150,000 mwaka 98.
98.
Kweli ni hela ndogo sana.
Sasa na mimi sikujali sana kile walichonipa, ila mimi nia yangu ilikuwa ni kuja huku kucheza katika timu kama hizo, unaona?
Sawa. Usajili wako ulipigwa pigwa zengwe.
Ndio.
Kutoka Reli kuja Simba ilipigwa pigwa zengwe, ilikuwa kama sijui umefungiwa mara nini, ilikuwaje? Nini kilitokea?
Usajili wangu ulipigwa zengwe na viongozi wa kule Reli Morogoro. Baada ya mimi kuchukuliwa kuja huku Simba, wakati ule ule kipindi cha usajili hata fomu nilikuwa bado sijasaini Simba, ndio niko hapa tu nasubiri sasa. Wale mabwana wakawa wamewapigia simu viongozi wa Simba kuwafahamisha kwamba mimi ni mgonjwa na magoti. Huyo mliomchukua ana goti bovu. Si ndio wakastuka viongozi wa Simba wakawa wanakuja kunifuatilia mazoezini. Sasa wanaangalia huyu tumeambiwa anaumwa goti, tumuone. Kwa hivyo mimi nilichukua muda sana kupewa fomu. Mimi nilipewa fomu mtu wa mwisho mwisho sana. Na ile fomu mpaka napewa nasajiliwa Simba mimi baada ya kucheza friend match Dodoma. Tulitoka hapa tukaenda Dodoma friend match. Wenzangu wengine walikuwa washasajiliwa. Mimi sijapewa fomu mpaka pale. Tumecheza mechi Dodoma na CDA. Ile friend match tulicheza tukawafunga goli 3-1. Ni Mungu alinisaidia baada zile goli nilifunga mie zote zile tatu.
Hat-trick.
Pale Morogoro Dodoma pale. Asa pale ndio nikawashawishi viongozi kuona kwamba hii inaweza kuwa Huyu wanasema ana magoti, mbona anacheza mechi vizuri, anaonekana hana tatizo.
Lulu hii. Na anafunga.
Lakini uongo, mimi nilikuwa na magoti kweli. Nilikuwa na ficha tu. Nilikuwa na goti ilikuwa inanisumbua sana. Nimecheza Simba mimi na magoti hivyo hivyo. Yaani nilikuwa na meza madawa ya kutuliza maumivu au saa nyingine napigwa sindano zile. Kuna dokta mmoja alikuwa akiitwa Msema Kweli.
Dokta Msema Kweli namkumbuka sana.
Yule jamaa ndo alikuwa ananipiga kisindano fulani hapa. Naweza kukaa hata wiki mbili ndio yanapotea maumivu, afu yanarudi tena. Namfuata tena ananipiga hivyo hivyo. Mimi mpaka natoka Simba naenda Coast mimi na magoti tu. Mpaka namaliza nacheza FORODHA (ZANZIBAR) na magoti hivyo hivyo tu. Kwa sababu goti langu lilikuwa linataka upasuaji. Lakini mimi sikufanya operation.
Na wachezaji wakati wenu wengi walicheza mpira kwa mashindano, lakini sasa hivi nawapa shida ukiwakuta. Mimi na rafiki yangu mmoja Shaban Baraza bwana, sindano zile za ganzi zimemuumiza, atatembea kwa shida.
Ndio.
Wengi, wachezaji wengi sana walikuwa wanapiga mashindano sindano, sasa hivi ukiwaona bwana.
Ndio. Tena kipindi cha baridi ndio inakuwa tatizo kweli. Basi mimi baada ya pale nilivyowafunga wale CDA, mimi narudi huku ndio napewa fomu sasa nasajiliwa Simba. Yaani ndio wamejiaminisha kwamba sasa kweli huyu haumwi goti. Lakini mimi nilikuwa naumwa goti.
Unasajiliwa Simba baada ya kuonyesha kiwango kizuri kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya CDA.
Ndio.
Sasa unaingia rasmi kwenye orodha ya wachezaji wa Simba. Unawakumbuka watu ambao uliwakuta pale klabuni?
Nawakumbuka alikuwepo akina Steven Nemes hawa, Isa Manofu. Baadaye mwaka uliofuata alikuja Mwameja. Mwameja alikuwa amekwenda Uingereza kipindi kile.
Ndio.
Walikuwepo akina Nico Bambaga marehemu. Alikuwepo Matias Mulumba, Abubakar Kombo, marehemu Rajabu Msoma, hao niliwakuta wote hao.
Wataje.
Alikuwepo Dua Saidi, Thomas Kipese,
William Fanbula.
Fanbula alikuwepo ndio sawa sawa. Lakini Fanbula tuliingia naye.
Mliingia naye ndio. Wile Cipriani.
Wile Cyprian tuliingia naye, huyo tuliingia naye sikumkuta. Ndio nimekuja naye na mimi ndio ninasajiliwa wakati huo.
Ndio. Juma Amiri Mafuta.
Huyo nilimkuta sasa. Juma Amiri, kuna mtu gani mwingine walikuwepo pale?
Athmani Machepe marehemu mmeingia naye.
Watu tulioingia pale ilikuwa Fanbula, Monjaliseki, alikuwepo nani mwingine alisajiliwa huyo Wile Cyprian. Kuna mdogo mmoja naye alikuwa akiitwa nani? Machupa alikuja mwaka unaofuata, Machupa.
Athmani Machepe dogo mmoja tu kutoka Pan Afrika, alikuwa anakaa Vingunguti.
Athumani Machepe marehemu yule yule. Yule tulisajiliwa naye pamoja.
Buguruni, rais wa Buguruni.
Buguruni, Buguruni. Ndio watu ambao tuliingia wakati ule Simba.
Ulivyokuwa Simba, uliwahi kucheza mechi yoyote dhidi ya Yanga?
Ndio nilicheza.
Ngapi unakumbuka ulicheza?
Nimecheza mwaka 99.
98, 99.
99. 98 nimeingia Simba ndio.
Ndio.
Lakini 99 ndio nilicheza.
Ndio umecheza 98 kupata nafasi.
Nilikuwa benchi pale. Sikuwa naaminiwa.
Ile mechi ya 1-1, sawa bwana, Marehemu Machepe anaisawazishia Simba.
Ndio.
Sio bwana, dakika 88 Akida alianza kufunga goli la Yanga dakika kipindi cha pili tu kinaanza, Akida akaweka, ikawa kama mshakufa hivi.
Ndio. Ndio Makida Makunda. Ndio.
Machepe alitoka benchi nakumbuka, sijui alichukua nafasi ya Dua sijui, akaenda akachomoa.
Aliingia ndio. Sawa sawa.
Ulikuwepo benchi?
Nilikuwepo mimi benchi. Nilikuwepo.
Ilikuwaje bwa mdogo Machepe, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, anaaminiwa, afu Pele uko benchi?
Bahati ya mtu tu, unajua bwana, kipindi kwa sababu kuna wachezaji wazuri walikuwepo tuliosajiliwa nao na hawakuwa wakipata nafasi kulingana na wale tuliowakuta. Unajua kuna kile kipindi tunaingia kuna watu walikuwa wamezikamata namba zao bwana, ufanye kazi kweli kweli.
Na ile mechi ya marudiano tena mwaka huo 98 mkachomoa tena, Abu Juma anafunga kwa penalti dakika 32 baada ya Idelfonsi ya Mlima kuanza kuifungia Yanga dakika 28, na yenyewe ulikuwepo benchi pia.
Ndio. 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 Nilikuwepo benchi.
Hata kuinuliwa, hata kama mtu kaumia, hata kuinuliwa hata mara moja kwenu.
Mimi mechi za Simba na Yanga mwaka huo unasema wewe zote mbili mimi sikucheza. Nilikuwa nacheza mechi zingine hizi.
Kwanza mwaka 99 ndio ulicheza ile mechi mnafungwa 3-1, ulicheza?
Ya 99.
99 3-1.
Magoli anafunga huyu Kaliongala,
Kaliongala, Mohamed Hussein na Shabani Ramadhani. Ulicheza goli lenu alifunga Juma Amili.
nilicheza Juma Amiri. Na inayofuata pia nilicheza.
Ya goli 2-2
Alifunga nani huyu kakake Boba.
Bakari Malima na Machinga.
Alifunga nani huyu kakake Boba nani huyu?
Sio hiyo, hiyo nyingine basi ya mwaka 2000. 99 ile mechi ya marudiano mnafungwa 2-2, alifunga Bakari Malima na Mohamed Hussein.
Na Mohamed Hussein sawa.
Wakati huo kuna wachezaji wa Yanga walioenda Uarabuni kina Akida nafikiri.
Akida alikuwa ameondoka na nani mwingine alikuwa hayupo pale.
Mechi ipi kati ya ulizocheza dhidi ya Yanga ipo kwenye kumbukumbu yako, unaweza ukatuhadithia hapa kidogo?
Ni hiyo ya 2000 hiyo ya Idi Moshi ambaye alipiga goli 2 peke yake.
Ya Idi Moshi. Goli 2 anatoka Fungate.
Hiyo ndo hata mimi siku ile nilikuwa kwenye piki nzuri sana yani. Nilikuwa vizuri yani. Yaani ile mechi mimi niliiweza naweza kusema. Japo walitufunga.
Lakini ukufunga unakabwa na Abdalla Msheli na Paul John Masanja au nani?
Alikuwepo Abdalla Msheli, Bakari Malima, ndio walikuwa mabeki pale nyuma.
Banza Shikala.
Banza Shikala, huyu bana Mkapa.
Na Moringe, Marehemu Saidi Mwamba alikuwepo pia. Ano, hiyo Marehemu Saidi Mwamba, Ali Mayai, si ndio bwana?
Alikuwepo. Alikuwepo. Walikuwepo wote, walikuwepo, walicheza wale.
Walikuwepo wote hao.
Wote walicheza.
Sasa ulishindwa kufunga kweli kwenye defense line kuwa na watu wale?
Si kama nilishindwa kufunga.
Ndio kufunga ndio kushindwa kwenyewe.
Yaani kweli ninaweza nakubali kweli nilishindwa kufunga.
Pele mzima.
Sasa game, unajua game bwana, hamna mtu anataka asifunge.
Kwa nini unasema unaikumbuka hiyo mechi kati ya zote ulizocheza dhidi ya Yanga?
Kwanza nilicheza dakika zote 90. Alafu isitoshe nilicheza vizuri mimi mwenyewe kama mimi. Nilicheza vizuri sana siku ile. Yaani mimi mwenyewe nilijua kabisa leo nimecheza mpira hapa. Hata wale ambao walikuwa wananiangalia baada ya mechi waliniambia bwana leo game umecheza.
Sawa. Katika maisha yako ya mpira yote umewahi kuwafunga Yanga popote pale?
Ndio.
Mechi gani?
Na Reli nikiwa Reli Morogoro.
Ndio hiyo ikakuuza. Uliwafunga pale Morogoro.
Niliwafunga. Walitufunga goli 2-1.
Matokeo yalikuwaje?
Walitufunga goli 2-1.
Lakini wakafunga goli 1-2.
Niliwafunga.
Sawa sawa. Ni hilo tu goli moja.
Hata nikiwa Arusha nishawafunga.
Matokeo yalikuwaje? Mechi gani? Mwaka gani?
Ilikuwa 93.
Mara moja. Kwa hiyo mara mbili uliwafunga.
Nimewafunga nikiwa AFC, nikiwa Reli.
Ukiwa Simba hukuwahi kuwafunga.
Sikuwahi kuwafunga.
Na Simba uliwahi kuwafunga?
Nikiwa na Simba, Simba kuwafunga Simba. Simba hapana.
Haujawahi kuwafunga.
Hapana.
Kwa sababu ni timu yako.
Sio timu yangu. Imetokea sikuwafunga kwa kweli.
Au kuifunga kwa sababu sio timu yako au sio timu yako.
Sio kwamba sikuwafunga kwa sababu labda nilikuwa naipenda Simba. Hapana.
Sawa sawa. Ulikuwemo kwenye kikosi cha Tanzania Bara cha pili kile Kakakuona.
Ndio.
Kilichocheza michuano ya Challenge mwaka 92 pale pale Arusha, kundi lenu lilikuwa Arusha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukatukumbusha kidogo hii michuano, kundi lenu mlikuwa na nani na mambo yalikuwaje?
Kipindi kile unajua muda mrefu mpaka na kidogo nasahau sasa.
Mlikuwa na Shelisheli kundi moja, mlikuwa na Uganda na Kenya, kundi gumu hivi.
Sawa sawa.
Mechi ya kwanza mkashinda 3-0 dhidi ya Shelisheli, goli anafunga Razaki Yusuf, goli anafunga Meko Kidilu na goli mmoja wakajifunga wao wenyewe Gonzales.
Ndio. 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 Wale nani, wale
Kuna mechi yote ulicheza ama ulikuwa mtu wa akiba?
mimi sikucheza.
Jezi ulikuwa unavaa lakini.
Nilikuwa navaa, sikucheza kwa kweli.
Kuna mechi Mwalimu Kayuni hata alikuinua hivi, bwana pasha hapa kwa nani?
Ile kupasha ilikuwa inatokea, unaambiwa pasha, unarudi unakaa. Sababu na kidogo nilikuwa bado mdogo sana ujue.
Ndio. Mechi na Uganda mkatoa sare 1-1.
Sikuwa ndio.
Razak Yusuf Kale anafunga tena bao la kwenu Kakakuona, Samsimba anawafungia Uganda.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mkatoa draw na Kenya.
Sawa sawa.
Mkaenda finali.
Ndio.
Kwanza nusu finali. Mkaenda kuwapiga 1-0 Malawi. Chambua anafunga goli, unakumbuka?
Sawa, ndio.
Dakika 60 ndo mechi ilimuuza sana. Nafikiri ndio hiyo mechi ilimpa form za Yanga hii.
Ndio. Ndio. Ila yule hata kabla ya pale alikuwa kwenye form nzuri sana kati yuko Mbeya kule anacheza.
Kabla ya kufungwa 1-0 iko Mbeya, of course. Mkafungwa 1-0 na Uganda kwenye finali.
Ndio.
Una kumbukumbu yoyote kwenye hii mechi ya finali mnafungwa 1-0 na
Sina kumbukumbu yoyote, Sina kumbukumbu yoyote, unajua.
hata kikosi kilichoanza? Hata kikosi kilichoanza unakikumbuka?
Kukipanga pana sasa hivi hapa ni
Hem tujaribu. Katumba golini, namba 2 nani? Kaunda Mwakitope, 3 nani? James Charles, Gaspar Lupindo, Salum Kabunda, Mustafa Oza, Justin Mtekele, Chambua namba 8, Razak Yusuf namba 9, 10 Christopher Michael, 11 Jimmy Moledi.
Sawa sawa sawa. RELI Morogoro wale jamaa ndio. Sawa sawa.
Jimmy Moledi balaa muziki.
Wewe una kumbukumbu nzuri bwana. Kumbukumbu nayo kwa kweli.
Hatari.
Sana sana sana.
Na hata The Cranes iliwafunga haikuwa ya mzaa.
Walikuwa vizuri.
Walikuwa na goalkeeper aitwa Kajoba, walikuwa na Semugerere, walikuwa na Karumbila, walikuwa na Sam Kabugo, Sembaligwa na huyu kocha alikufukuzwa KMC, Jackson Mayanja yuko on fire, alikuwa fundi sana yule.
Mayanja, ndio, sana.
Bonge la mechi linapigwa Kirumba pale, tunaangalia wageni wanaondoka na kombe.
Alikuwa kiungo yule.
Wewe ulijisikiaje kwenye benchi ile hali ya kiuzalendo, ulijisikiaje?
Hauwezi kujisikia vizuri kwa sababu kitu kinaondoka mkiwa nyumbani, lazima ujisikie kidogo, mnakuwa mnyonge kidogo.
Sawa, Amani, baada ya kustaafu mpira kwa sasa hivi uko wapi na unafanya shughuli gani?
Mimi sasa hivi niko hapa pa Dar es Salaam na shughuli zangu ziko hapo Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba hapo.
Ndio, unafanya nini?
Nafanya biashara hapo ya mapambo ya magari.
Spare za magari?
Mapambo ya magari, yani accessories zile.
Mapambo ya magari. Wale wanaita kupimpu pimpu.
Ndio niko sawa sawa.
Nitakuja. Staff imo?
Unapata.
Staff.
Unapata. Safu safu unapata.
Bwana Wabongo tunapenda dezo wewe.
Unapata zile za kumwaga.
Bwana nitakutembelea nije angalau hata kidogo kidogo tu.
Karibu bwana. Watu wengi sana wanakuja pale, wakishajua niko pale mimi wanakuja wengi sana. Wengi tu wanakuja wananikuta pale.
Sawa, kuna swali nilikuuliza la kizushi hapa, nilikwambia ukuwafunga Simba kwa sababu ni timu yako, ukasema sio kwa sababu ni timu yangu. We ni mpenzi wa timu gani?
Katika hizi timu za Tanzania hapa. Mimi ni Simba.
Aha, kwa hiyo na ndio maana ulikuwa kusajiliwa kwa hela ndogo, sababu ulikuwa unakwenda nyumbani.
Mimi ni Simba bwana. Yaani mimi hata wasingenipa hela mimi ningecheza tu, kwa sababu nilikuwa napenda tu.
Sawa sawa. Moyo wako wewe peke yako bwana. Watu wengine tuko nao humu humu ndani bila hela wakusaini Simba.
Sasa hivi bwana.
Naam, nilikuwa na Amaan Rashid Salum Pele, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, anakuambia yeye ni Simba damu, hakujali kuhusu pesa, kuanguka Simba. Huu ni moyo, mfano wa mioyo ya kupenda. Kuna watu tunao humu humu ndani, yani bila hela wakusaini Simba. Naam, kwa sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko. Anaitwa Mahmoud bin Zubeiry, kipindi ni Sports AM hewani.
Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM. Kama nilivyokuambia, usiondoke, nitarejea na kwa haraka haraka naweza kuhabarisha machache nilionayo kwenye meza ya Sports AM. Mabingwa watetezi Simba Sports Club jana wameendelea kufanya vyema katika ligi kuu ya Tanzania bara baada ya ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Ruvu Shooting uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam. Pale chipukizi Miraji Athmani Madenge au Sheva akiweka kambani goli 2 na lingine likifungwa na beki Brazil Tairone da Silva. Simba inatakata pale, lakini baada ya mchezo huo kocha aliyekuwa anazungumzwa kwamba ametupiwa virago ama inasemwa sema ametupiwa virago Mbelgiji Patrick Aussems, ilikuwaje? Hebu tutazame hapa.
Ilunga Mzamiru Yasin chini tena kwa HD Hama na uwanja kabisa upande wa pili kumtafuta Shomari Salum Kapombe. Pesi hali juu, mpira umefanikiwa kuukuta ndani. Miraj! Oh, ho, ho, ho. Miraj Athman Sheva with a super header. Bao la kwanza kwa Simba. Taitengo anafanikiwa kukwamisha mpira kambani. Na kusugua Simba wakiwa wametangulia bao moja. Francis Kahata na kona nzuri amecheza ndani kwenye Tyron Santos Silva, kama ilivyokuwa kwa Wilka Enrique kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania, naye anafungua akaunti yake hapa nchini Tanzania, ni wa pili, anashangilia kwa nguvu sana, aghalabu kuona mlinzi wa kati akifanya hilo, na bila shaka inaleta furaha na shukrani ya kile ambacho amekuwa akipewa kukifanya. Anakwenda kwenye bench. Kona ya sita ya Simba ambayo imezaa matunda. Tyron Santos kwa mguu kachumbari wa Kahata Francis, mpira akiupisha Gerson. Mohamed Makaka anaona nyoya. Fanikiwa kutambuka kiunzi cha kwanza. Deogratius Kanda. Meddie Kagere naye anapima uwezo wake upande wa pili. Kahata Francis Sheva! Kuna tatizo. Anafuta kuonyesha kwamba hakuna madoa kwake na kufunga ni kawaida yake. Miraj Athumani Sheva, what a finish! Setup nzuri sana ya goli ambayo imefanywa na Simba na ni jaribio ambalo
Naam, ndivyo mambo alivyokuwa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam pale, kiungo Mkenya Francis Kahata akihusika karibu katika kila goli la Simba jana. Wekundu wa Msimbazi wakaendelea kung'ara katika ligi kuu na kuonyesha kwamba wao ni timu bora na uwezo wa kutetea ubingwa bado upo tena kwa kiasi kikubwa kabisa. Lakini kulikuwa kuna tetesi za kocha Mbelgiji Patrick Aussems ama kufukuzwa ama kuwa mbioni kufukuzwa. Hebu tutazame hapa baada ya mechi Aussems alifanya nini?
Bela ni Tyron. Ni Tyron Hassan Dilunga amesogea kwenye eneo lile, Mohamed Hussein akicheza na amelazimisha.
Na itakapokuwa tayari ya Patrick Aussems tutawaletea. Kwa sasa tunaendelea na taarifa nyingine, ni kwamba timu ya Azam FC jana nayo imeibuka na ushindi wa goli 1 dhidi ya Mbao, bao pekee la beki Mghana Yakub Mohamed dakika ya 15 akimalizia pasi ya mshambuliaji Mzimbabwe Donald Dombo Ngoma katika mchezo ambao wenyeji Mbao FC walikosa penalti. Na Singida United wakapata ushindi wa ugenini wa 1-0 dhidi ya Mbeya City, bao pekee la Emmanuel Manyanda dakika 85 uwanja Sokoine mjini Mbeya, wakati Biashara ikalazimishwa sare ya 0-0 na Mtibwa Sugar uwanja wa Karume mjini Musoma. Kwa sasa tupate taarifa ya Kakuru Msimu kutoka Mbeya, nini kilijiri uwanja wa Sokoine baada ya Mbeya City kupigwa nyumbani.
Mara baada ya mpira kumalizika, uwanja wa Sokoine ukageuka kuwa uwanja wa ndondi. Hii ni kutokana na hasira za mashabiki waliokuwa wakimzonga mwalimu Mwambusi wakimtaka kuachia timu yao.
Kufanya vibaya kwa Mbeya City imekuwa ni matokeo hasi kwa mashabiki. Bila hiana, wameonekana kukerwa na hali hiyo na hivyo kutoa ya moyoni.
Timu kwa mfano Singida United ni timu ambayo ni size yetu ya kuifunga. Nashangazwa na kitendo cha kwamba Singida anakuja kuchukua point 3 hapa. Mwalimu wachezaji wa msingi wa muhimu amewacha bench. Wanakuja kuingia dakika za mwisho waende kufanya nini? Kwa mimi nachotaka kusema, mimi kama ni mwalimu, hii timu imemshinda. Aiachie timu, aachie. Kwa sababu hawezi.
Napenda kuongea, naumia sana mimi Mbeya City ninapofungwa. Yaani hadi mnavyoniona tusema tunashindwa kutoka machozi. Yaani Mbeya City mimi huyu kocha tu huyu Mwambusi aondoke, atuachie sisi timu yetu. Sisi ndio tunachungwa, yeye achekwe barabarani huko. Tunachekwa sisi tukivaa jezi. Sisi ndio tunachekwa barabarani huko. Benchi wote wafundi wote waondoke, tuna jezi huko tukapigwa sijui wote waondoke.
Na hapa sasa hivi nimemwambia Mwambusi moja kwa moja, nimemshia kidole. Nimwambia mzee, kwa utaratibu wako au kwa heshima, achia timu. Ananijibu anasema tafuta mwalimu. Kwani timu haiwezi kutafuta mwalimu? Haikuwa na mzoezi humo. Kwani anafanyia hivi? Na kama ana mpango, na sio Mwambusi tu, hata viongozi kama ana mpango wa kuishusha timu, watuambie mashabiki tusihangaike. Mimi naweza kushangilia timu hapa. Unaiona?
Lakini nini kauli za walimu wa timu zote mbili mara baada ya kumalizika kwa dakika 90?
Nimesema kuna watu wengi wameniuliza kama nilikuja kucheza na Mbeya City nitafanya nguvu. Hapana. Fikra yetu, fikra kama timu, philosophy ilikuwa tupate pointi 3 tu tujikwamue kidogo. So nategemea kama tutaendelea vijana kupata pointi ya leo, nategemea kama ita build kujiamini kwa vijana, watajiamini. Nategemea kama tunaweza kuendelea kwenye mfumo mzuri.
Inauma kwa sababu inauma sana, hakuna mtu ambaye anakubali kupoteza. Kwa hiyo wao wana haki yao ya kuongea, kwa sababu mwisho wa siku na wao wanakuja kutusupport sisi. Hapo tunapopata matokeo sio mazuri na inauma sana, sio wao, hata mimi mwenyewe naumia.
Kama kocha msaidizi unawaahidi nini sasa mashabiki wa Mbeya City kuelekea mchezo ujao?
Ni tunatakiwa turekebishe makosa tuliyofanya leo ili tuweze kuwapa imani wao, wawe na imani, kwa sababu wanahitaji furaha.
Pointi 3 kwa Singida United inayonolewa na mwalimu Ramadhani Nswanzurimo aliyetupiwa virago na Mbeya City imeongezea morali wachezaji wa timu hiyo, huku akiamini kuibuka na pointi 3 nyingine dhidi ya Tanzania Prisons mapema wiki ijayo. Kakuru Msimu, Azam.
Asante sana Kakuru Msimu kwa taarifa hiyo kutoka Mbeya. Na Tanzania Bara itakutana na Kenya katika fainali ya kombe la CECAFA Challenge Jumatatu uwanja wa Azam Complex Chamazi mjini Dar es Salaam. Hiyo ni baada ya jana timu hizo kushinda mechi zao za nusu fainali, Kilimanjaro Queens wakilaza 1-0 Uganda, bao pekee la Asha Rashid Mwalala, na Kenya kuifunga Burundi 5-0 hapo hapo Azam Complex Chamazi. Hebu tupate burudani ya bao pekee la Kilimanjaro Queens lilofungwa na Asha Rashid Mwalala, Mrs Hassan Kesi.
Mwana Hamisi Omari, Asha yuko peke yake huku, kamuona Mwana Hamisi Omari, rusha ndani huku, nafasi ile, amemuona Asha Rashid Mwalala na wanyanyua wa Tanzania. Jioni, usiku, kuku wakiwa tayari wamesharudi bandani, bata wameweka mstari, wanarudi kwenye banda lao. Kigiza kimekuwa na rangi ya udhurungi, kana kwamba hivi ndio usiku unaingia. Hatimaye watu ndio wanapata riziki. Ukiwa umeshakata tamaa kabisa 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 kwamba siku imeisha, hujapata chochote kitu. Vipi? Vipi? Imekuwaje?
Goli la kwanza kwa timu ya taifa ya Tanzania.
Hawa ni wageni wenye asili ya Tanzania, eh?
Asha Rashid.
Haya, jioni kabisa.
Ukitazama namna ambavyo goli limefungwa na pasi ambayo ameipiga Mwana Hamisi Omari na movement ambayo ameifanya, unaona kabisa.
Naam, ndivyo mambo alivyokuwa uwanja wa Azam Complex Chamazi pale Dar es Salaam jana. Asha Rashid Mwalala Anawafurahisha Watanzania siku chache tu tangu mumewe na wenzake watie simanzi wa Tanzania pale Tunisia wakichapwa 2-1 na Libya katika mchezo wa kufuzu AFCON. Taarifa nyingine, na kabla sijaenda kwenye taarifa nyingine, ni kwamba hapa studio naye meneja masoko wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Aaron Muniura Nyanda kuzungumza, kwanza kutoa shukrani kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi na kuwa wenye subira hadi dakika ya mwisho Asha Rashid alipokuja kuwainua vitini, na pia kuwapa wito wa kujitokeza kwenye mechi ya mwisho kwa sababu shughuli bado, tumekula ng'ombe sasa ni kwenye mkia. Aaron Nua Nyanda, nisikusemee sana, karibu.
Nashukuru sana kuwa hapa tena. Nimekuwa nafikiri katika mashindano yote
Kwanza jana ulijisikiaje ile bao la dakika ya 90? Maana ulikuwa baridi muda wote, ulikuwa baridi hivi. Unasema
ya, na nilikuwa nimekaa juu na baada ya lile goli kufungwa, yani mwenyewe nilishuka zile ngazi haraka sana mpaka chini. Sasa sijui nilikuwa naenda kufanyaje, lakini ndio mambo ya furaha kwa sababu ina raha yake na jambo linafanyika nyumbani.
Mpira una raha yake sana. Ulishaanza kupata hisia za kutolewa labda kwa jinsi Waganda walivyokuwa manake?
Hapana, hapana, nilikuwa siamini hivyo, nilikuwa naamini tutashinda huo mchezo kama sio ndani ya dakika 90.
Wakati unaona kabisa refa anakwenda kuonyesha dakika za majeruhi hamjafungana, ulikuwa na hisia gani pale?
Mwishoni kabisa niliona kama Waganda ndani kama dakika 10 za mwisho walikuwa wanaanguka wenyewe chini, kwa hiyo walikuwa wameshachoka.
Tepeta.
Yes, walikuwa na nguvu za kuresist, lakini pia kwa experienced players kama Shamwalala pamoja na Mwanahamisi, yani niliamini pamoja wakuwa na game nzuri sana, ila wangeweza kufanya chochote kwa sababu wameshacheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia hata Mwanahamisi alivyomchukua beki kaingia naye kwenye boksi pale, kwa bado kuna option mbili, alikuwa na uwezo pia kumhold yule, angemkata ingekuwa penalty, lakini bado aliamua tu kujitahidi kusogea mbele, lakini uliona position aliyokuwa nayo Mwalala pia na alivyofunga, ni unaweza ukakosa goli pale, lakini utulivu ulikuwa mkubwa na akafunga. Kwa hiyo hiyo pia ni faida kubwa ya fighting spirit ya kufight mpaka mwisho, lakini pia kuwa na wachezaji ambao wana experience, wanaweza wakafanya chochote muda wote, na imefanyika mara kadhaa duniani kote. Kwa hiyo bado mimi huwa naamini hadi kipenga kipulizwa, basi ndio mpira umekwisha.
Inaonekana wachezaji wetu kama wanaanza kuchoka baada ya zile mechi za kila baada ya siku moja. Na hii kuelekea mechi ya kesho, Aaron.
Ya, sasa uzuri wa fainali huwa ni mechi moja na hakuna fainali mbili, yani ikishaisha imeisha. Kwa hiyo ni mchezo ambao hauhitaji sana tumecheza vizuri lakini tumefungwa. Ni mchezo ambao unahitaji ushindi ili uwe bingwa. Kwa hiyo approach ya fainali huwa iko tofauti, sio kwa mwalimu, kwa washabiki vile vile hata kwa wachezaji, kwa sababu hana tena haja ya kureserve energy zaidi ya mechi ile, kwa sababu ndio mechi ya mwisho. Kwa hiyo mimi naamini kabisa utakuwa ni mchezo tofauti na hautaonesha uchovu wowote, na kwa sababu muda unaochezwa pia ile saa 10 pia najua linakuwa sio kali sana. Kwa hiyo kwa dada zetu naamini watapambana na kuhakikisha tunapata ushindi.
Mmeweka rekodi ya mahudhurio viwanjani, haijawahi kutokea haya mashindano tangu ameanza mara ya tatu sasa, wakatokeza watu wengi namna ile viwanjani. Hii ni rekodi, hata CAF imetamani na inatamani kuwapeni majukumu ya kuhosti fainali kubwa za wanawake.
Mimi nasema kwa kweli Watanzania wamehamasika kwa upande wa mpira wa miguu, na siku za nyuma alikuwa ni sisi tu wanaume ndo tunaenda viwanjani, lakini nilichokipenda zaidi pia hata wadada wa mama wamekuwa wakihudhuria kwa kiasi kikubwa. Hii inaonyesha ni mazingira bora ambayo yanaendelea kutengenezwa kila mara ili kuhakikisha kuna utulivu uwanjani na watu wanaingia bila changamoto yoyote, kwa sababu ukiangalia pale Chamazi nafikia hatua inabidi mageti yafungwe kwa sababu ya kuogopa ule uwanja kuingiza watu zaidi ya kapasiti yake. Kwa hiyo ni jambo jema, lakini mi pia wito wangu kwa akina mama na wadada pia tunawahitaji sana waendelee kuja viwanjani. Na kwa mchezo wa Jumatatu ndio siku ya fainali, utaratibu wetu wa kuingia ni vile vile kwamba ni bure kabisa upande wa mzunguko na shilingi 3,000 upande wa VIP. Kwa hiyo cha msingi wakina mama ni siku ya Jumatatu, wababa wengi wanakuwa kwenye majukumu, kwa hiyo wapike chakula mapema ili kwenye saa 6 saa 6 hivyo wameshamaliza, ili wawahi uwanjani wapate siti zao mapema. Unajua Changamoto kubwa ya uwanjani, hatukai kama kwenye ibada misikitini au wakati mwingine kanisani, kwamba wakina mama huku wakina baba huku. Sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu tunachanganyikana. Sasa wakiwakuta wakina baba na wameshakaa pale ni ngumu kuwaondoa.
Kuwaondoa.
Kwa hiyo mimi nafikiri wenyewe majukumu yao ya chakula yawe mapema zaidi, ili saa 6 tu wameshapata lunch, vijana nyumbani wajumuike moja kwa moja kuelekea viwanja vya Chamazi pale, ili waweze kukaa sehemu nzuri na salama kwao mapema zaidi, ili wakina baba wakija kuchanganya sauti wakati wa kushangilia, basi wakute kwenye nafasi zao na wenyewe wapo. Kwa hiyo mimi ninachosisitiza,
Umewazungumzia akina mama wa nyumbani wanaopika, na je, akina mama kama akina Fatma Almas Nyangasa, akina Ivona Kamuntu wa ofisini, na wao unawazungumziaje?
yes, nilikuwa nakuja kwa sababu wale wanaokuwa kwenye majukumu pia nitaka niwaambie kuna changamoto kubwa sana ya Jumatatu pia masuala ya usafiri. Na usafiri mara nyingi asubuhi unakuwa ni kazi kuja mjini, lakini jioni unakuwa ni kazi kwenda mitaa ya Chamazi. Lakini kwa muda wa saa 8 kuelekea Chamazi nafikiri hali haitakuwa mbaya sana, kutakuwa kunapitika kiurahisi. Mimi nafikiri pia waombe excuse tu, kwa sababu tunasema tukimsapoti mwanamke tumesapoti jamii. Waombe excuse kazini ili waweze kuwahi. Maana ni siku moja tu na ni siku ya kuweka historia kwamba huwe ni sehemu ya historia, nimeshiriki katika kuchukua makombe matatu mfululizo ya mashindano ya wanawake ya CECAFA. Kwa hiyo yeah, linabaki na nafikiri wameleta mashindano hapa ili libaki.
Tukilichukua linabaki hapa hapa.
Sasa ni sisi tu kwenda kule kuhakikisha tunatoa support haya mambo yaweze kubaki hapa.
Shukrani sana Aaron Mwinura Nyanda.
Yes.
Tayari ni saa 2 na dakika 20. Ni kuage na nikushukuru kwa kuja, umekuwa mshirika mzuri sana kwenye vipindi vyetu, tunajivunia wewe midfield wa zamani wa Dar es Salaam Yanga Afrika, timu kubwa Tanzania.
Nashukuru sana.
Naam, ni Aaron Nyanda huyo akizungumzia michuano ya CECAFA Challenge wanawake. Sasa tuendelee kwa taarifa nyingine, na sasa tumsikilize bondia wa zamani nchini Anthony Ruta akizungumzia pambano la kimataifa la ndondi kati ya Hassan Mwakinyo na Anet Nampai wa Ufilipino utakaofanyika Ijumaa wiki hii uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam. Anthony Ruta, unasemaje?
Mimi napenda tu kuongea kwamba mheshimiwa, kati ya baadhi ya viongozi wakubwa ambao tutakuwa nao tarehe 29 kwenye uwanja wa Taifa, waziri mkuu tayari amesha confirm kwamba yeye atakuwepo. Kwa hiyo naomba Watanzania kwa wingi tuje tumsupport hata kiongozi wetu, kwa sababu atakapokuwepo pale na sisi tukiwepo nyuma yake, basi inawezekana bondia wetu Hassan Mwakinyo akajua kweli Watanzania wako nyuma yangu na akafanya vizuri.
Naam, huyo ni Anthony Ruta akizungumzia pambano la Mwakinyo na Anet Nampai itakaofanyika Ijumaa, ambayo litakuwa live Azam Sports 2. Na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta jana alicheza kwa dakika 72 kabla ya kupumzishwa akimpisha Mnigeria Steven Odey, KRC Genk ikilazimisha sare ya 2-2 ugenini dhidi ya Royal SL Mouscron katika mchezo wa ligi daraja la kwanza A Ubelgiji. Mabao ya Genk iliyocheza mechi ya kwanza chini ya kocha mpya wa muda Dominique Olivieri baada ya kumfukuza Philip Mazu yalifungwa na Sebastian Dewis dakika 20 na Paul Nusu dakika 55, wakati ya Mouscron yalifungwa na Stipe Peris dakika ya 3 na Nemanja Antonov dakika ya 66. Mabingwa watetezi Barcelona jana waliwachapa wenyeji Leganes 2-1 katika mchezo wa ligi ya uwanja manispaa ya Butarque. Shujaa wa Barca jana alikuwa Arturo Vidal aliyefunga bao la ushindi dakika ya 79 kufuatia kutokea benchi kuchukua nafasi ya Antoine Griezmann. Yusuf En-Nesyri alianza kuifungia Leganes dakika 12 kabla ya Luis Suarez kuisawazishia Barcelona dakika ya 53 kumalizia mpira wa adhabu wa nahodha Lionel Messi. Mechi nyingine ya jana mapema, Real Betis ilichapa Valencia 2-1 na Granada ikalazimika sare ya 1-1 na Atletico Madrid. Real Madrid nayo jana ikatoka nyuma na kuibuka na ushindi wa 3-1 dhidi ya Real Sociedad uwanja wa Santiago Bernabeu. Willian Jose alianza kuwafungia wageni dakika ya pili tu kabla ya Karim Benzema kuisawazishia Real dakika ya 37. Federico Valverde kufunga la pili dakika 47, wote wakimalizia pasi za Luka Modric aliyefunga bao la tatu dakika ya 74 kwa pasi ya Benzema. Sasa Real na Barca zinaendelea kufungana kwa pointi 28 kila moja, Baada ya mechi 13, lakini tu Barcelona wanaizidi kwa goli moja Real Madrid, ndo linaloweka juu. Unaweza kuona battle hiyo ya La Liga msimu huu ilivyokuwa, ngado kwa ngado, wanasema watoto wa mjini. Na kocha Mreno Jose Mourinho jana ameanza vyema kibarua chake Tottenham Hotspur baada ya kuiwezesha kuichapa West Ham United 3-2 uwanja wa London. Mabao ya Spurs yalifungwa na Son Heung-min dakika 36, Lucas Moura 43, Harry Kane 49, wakati ya West Ham yalifungwa na Michael Antonio dakika 73 na Angelo Ogbonna dakika 90 na ushei. Mourinho anaanza vyema akirejea England kwa mara ya 4. Liverpool nayo imeendelea kuchanja mbuga katika mbio za ubingwa wa ligi kuu ya England baada ya ushindi wa 2-1 dhidi ya wenyeji Crystal Palace uwanja wa Selhurst Park, London. Liverpool itangulia kwa bao la Sadio Mane dakika 49 kabla Wilfried Zaha kuisawazishia Crystal Palace dakika ya 82, na ndipo Brazil Roberto Firmino akafunga bao la ushindi dakika ya 85. Liverpool sasa ina pointi 37 ikizidi Man City mabingwa mtetezi mwenye pointi 28 ambayo jana ilipata ushindi wa 2-1 dhidi ya Chelsea uwanja wa Etihad, N'Golo Kante akianza kuifungia Chelsea dakika 21 kabla ya Kevin De Bruyne kuisawazishia Man City dakika 29 na Mwalgeria Riyad Mahrez kufunga la ushindi dakika ya 37. Ikawa siku mbaya Arsenal ikanusurika kupigwa baada ya bao la dakika 6 muda wa nyongeza kufuatia dakika 90 kukamilika la Mfaransa Alexandre Lacazette kuinusuru ikipata sare ya 2-2 na Southampton uwanja wa Emirates. Lacazette pia ndiye alifunga bao la kwanza la Arsenal dakika ya 18, wakati mabao ya Southampton alifungwa na Danny Ings dakika ya 8 na James Ward-Prowse dakika ya 71. Kwa matokeo zaidi ya mechi za ligi kuu ya England jana, kwenye television yako hapo chini kuna maandishi yamepita. Sio tu matokeo, yamebeba pia na ratiba ya mechi ambazo zitapigwa leo. Hivi sasa MGM Grand mjini Las Vegas pale Marekani akijiandaa kupigana na Mcuba Luis Ortiz, pambano la marudiano hili baada ya Machi mwaka jana Wilder kumtwanga Mcuba huyo. Na wakati wowote pambano hilo tutakapopata updates ya mambo yanavyoendelea tutakupasha hapa kipindi kiwa kinaendelea. Mwenzangu Thabit Zakaria yupo kwenye television anatazama pambano huo. Wakati naondoka ndo mabwana walikuwa wanasubiri pambano la mwisho la utangulizi limalizike, wao wayapande ulingoni. Bonge la pambano hili la ngumi, na nikwambie tu kwamba huu ni mwezi wa ngumi, kwani Ijumaa ijayo Mwakinyo atazipiga na Mfilipino, na katika wiki ya kwanza ya mwezi wa 12 dunia itasimama tena pale Saudi Arabia, wakati Anthony Joshua Mwingereza mwenye asili ya Nigeria atakapopigana na Andy Ruiz Jr Marekani mwenye asili ya Mexico. Naam, sasa niwageukie wachambuzi wangu, baba watatu watanashati mashallah, wako tayari kabisa kudadavua, especially kumbuka jana wekundu wa Msimbazi wameng'ara pale uwanja wa Uhuru, na waona watu wenye bashasha wamefurahi kabisa. Dua bin Said, habari yako bwana? Usicheke sana bwana, wewe binadamu bwana.
Namshukuru Mungu kaniamsha salama, namshukuru Mungu.
Kwema.
Kwema kabisa yani.
Naam, ligi imeendelea jana na mabingwa watetezi wamefanya yao pale Uhuru, wamemtandika Ruvu Shooting 3-0, 3-0. Dua Saidi, ushindi mnono huu.
Sana. Ushindi mnono.
Unauzungumziaje? Ulikuwa mchezo mwepesi sana kwa Simba, walikuwa hawana upinzani kabisa pale uwanjani, kama walikuwa mazoezini hivi.
Upinzani ulikuwepo. Hamna, upinzani ulikuwepo. Sema kilicho
Mbona Ruvu walikuwa na wepesi tu, kila kipigwa inaingia.
si hivyo, isingeipiga Yanga kama ingekuwa nyepesi.
Kumbuka kuna mtaalamu wa data hapa anajua shots off target zilipigwa ngapi, on target zilipigwa ngapi. Tuna mtaalamu ambaye anajua mpira aliopigiwa Kaseja kwenye mechi dhidi ya Equatorial Guinea ndio mpira aliofungwa. Kwa hiyo anajua jana. Kwa hiyo wewe ukipepesa tu hapa, mtaalamu wa data atakuja kutuambia kwamba shots off target, shot on target zilizopigwa ndio zilizopata magoli ya Simba.
Mimi naweza kusema Simba wameitumia nafasi walizozipata.
Walikutana na kibonde.
Sio kibonde. Unajua kwenye ligi hamna timu kibonde. Timu yoyote iliweza kufika katika ligi ni timu ambayo ina uwezo. Ila tu mechi ina matokeo matatu kama ninavyokuambia. Kuna kushinda, kuna kudraw, Na kufungwa. Kwa hiyo jana Simba jana wametumia nafasi, wameshinda.
Kiwango cha timu cha uchezaji jana kilikufurahisha wewe?
Kiwango cha timu kimenifurahisha kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao walichezeshwa wengine wameweza kuperform kutokana na muda kidogo wa mapumziko.
Kwa kiwango kile cha kilichokufurahisha wewe, ukiambiwa kocha anafukuzwa utaridhika?
Mimi siwezi kuridhika kocha kufukuzwa kwa sababu Simba haijafanya vibaya katika ligi. Kama kutakuwa na sababu nyingine za kumfukuza kocha labda ziko nje ya ufundishaji.
Sawa. Sawa. Ramadhani Mbwaduke.
Yeah.
Jana Simba wali shots on target mara ngapi?
Mara 8.
Mara 8. Wakafunga magoli 3.
Wakafunga magoli 3. Off target 4. Wao walipiga mashuti 12. Waliposesi mpira asilimia 53. Lakini pia hata kona walipata 9 kama za Yanga na mechi ile.
Na wapinzani?
Wapinzani shots on target 1 mechi nzima. Off target 4. I mean 6.
6.
6 walipata off target. Lakini kiufupi ni kwamba
kona
wale walipata 3 au 4 hivi. Lakini kiufupi ni kwamba wenyewe Ruvu wajiulize mara mbili mbili wanapocheza na timu ambayo wanaamua kwamba wao wawe dominated.
Ndio.
Kwa sababu unajua kilichowadanganya na inabidi benchi lao la ufundi wakaangalia vizuri sasa jinsi ya kutumia hii kuzuia, wanaita low block. Maarufu sana kwa jina la kupaki the bus. Ni mfumo wa kucheza. Waliitumia hii wakaifunga Azam. Japokuwa walikuwa possessed, Azam waliattempt magoli zaidi ya mara 10. Wakaifunga KMC. Unajua katika ligi iliyopita unapozungumzia best 4 ni Simba, Yanga, Azam, KMC. Wao wameifunga KMC, wameifunga Azam, wakaifunga Yanga kwa mtindo huu. Lakini walivyoifunga Yanga walijidanganya kwa sababu tatizo tu la Yanga jinsi ya kutumia chances. Yanga walipiga mashuti 18, 9 on target, goli 0. Jana hivyo hivyo possession Yanga walikuwa asilimia 56, jana Simba asilimia 57. Shot 12, Yanga walipiga shot 18.
Simba jana 53, 57.
57. Wao 43.
57. Walikuwa hawana upinzani kabisa uwanjani.
Yaani kilichopo sasa kosa waliofanya No.
Kutana na vibonde.
Mfumo wa kuzuia wanaita kupaki basi ni kwamba kanuni yake unamruhusu mpinzani amiliki possession, wewe unamiliki space. Yaani kwamba especially spaces zenyewe za kati wanaita central positions. Mpinzani mnaanza kujilinda distance, yani umbali kutoka beki na beki na golikipa wenu unakuwa karibu sana, mnafinya, wao wanahangaika hangaika tu, mnawachia wide spaces. Lakini kanuni yake utakiwi kumpa mtu nafasi ya kati. Sasa wao wanacheza hizo alafu wanafanya makosa mengi. Kwa mfano Sheva ambaye jana alikuwa kwenye kiwango sana Miraji, goli alilofunga yani ni kinyume kabisa cha kanuni za msingi za kucheza kwa low block, kwa kupaki basi. Kwa sababu anatoka nyuma, anakuja na uwai kwa mbele, beki yuko pale pale anafunga. Tunamsifia Miraji lakini tunamlaumu beki. Kwa nini mtu atoke nyuma aje akuwahi? Lakini sio hilo tu, hata goli lingine la Miraji la pili kwake, lakini la tatu kwa Simba. Miraji yuko peke yake anafunga kama Zizou alipofunga Real Madrid Champions League finali na Bayer Leverkusen, ile volley akiwa peke yake. Sasa timu yoyote inayocheza kwa mfumo huu ninaosema low blocks, yani Simba kumiliki sana au Yanga walivyomiliki sio issue kwa mfumo huu, kwa sababu unamwachia amiliki possession, wewe unamiliki space. Lakini space yenyewe za kati huwezi kumwacha mtu awe peke yake anafunga. Kwa hiyo wakajiangalia mara mbili, kwa sababu wameshafungwa mechi tatu mfululizo. Wamefungwa hii na Simba. Mechi iliyopita wamefungwa na Namungo 2-1. Nyuma yake wamefungwa na Ndanda 2-1, I mean 2-0. Tena Ndanda ndio ilikuwa ndio ushindi wa kwanza tangu ligi ianzishwe. Wakajiangalia mara mbili mbili wazee wa kupapasa. Salum Mayanga na benchi lake la ufundi wajue namna gani ya kuiendea ligi. Yeah.
Sawa. Mkala Fundikira.
Naam.
Matokeo haya na kiwango kizuri cha Simba jana yanaweza kuzima jaribio la Patrick Aussems kuondoshwa kazini?
Naam. Sidhani kama inaweza kuzima hilo jaribio kwa sababu inavyoelekea kuna sababu nyingine. Inavyoelekea kuna sababu nyingine kwa sababu ukiangalia kumekuwa na hizi tetesi kabla hata Aussems hajasafiri kwenda South Africa, kama ni South Africa au ni Belgium, popote alipoenda.
Au ni London aliposema yeye mwenyewe alikwenda kujaribu kusaini mkataba wa Spurs.
Yeah. Umeona kumekuwa yeah, kawaiwa na Mourinho. Unaona, kwa hiyo kulikuwa na tetesi zimeendelea kuwepo, na mimi siwezi kupepesa macho kwenye hili. Nataka niseme handling ya uongozi wa Simba wa hili swala, kwa sababu tetesi zimeanza na hizi tetesi zinatokea Mimi siwezi kukaa huku nje nikazusha tu kwamba Aussems anaondolewa. Zinatoka ndani ya board. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri Aussems sababu ya kwenda South Africa, hizi tetesi zilimfikia. Mbona hakwenda mwaka jana? Umeelewa? Kwa mfano kuna kiongozi mmoja amesikika redioni anaongea, anasema huyu kocha amelewa mafanikio. Kweli kiongozi unamuongelea kocha ambaye unaye bado kwenye timu, unamuongelea hivyo? Weledi uko wapi hapo? Kwa hiyo mimi natupia lawama uongozi wa Simba.
So unataka kutuambia kwamba pamoja na ushindi, soka safi haiwezi kuzima jaribio la kumuondosha Uchebe?
Haiwezi kuzima kwa sababu hawa watu wameshaamua. Haiwezi kuzima.
Fikra za mashabiki zikoje? Mashabiki wa Simba kwa huyu kocha mostly wako positive, mostly wako negative.
Wengi kwa kweli ni wengi, wengi wako positive. Wachache sana kwenye makundi ya mitandao ya kijamii tunaona wengi sana wanasikitika na hili jambo lina unsettle fans ukweli.
Sawa sawa.
Lina unsettle fans kwa sababu hakuna kauli yoyote inayotoka kwa viongozi kusema hakuna hichi kitu.
Fafanua.
Umeelewa? Kusema hakuna hichi kitu. Wanaacha hizi tetesi zinaendelea, matokeo yake kwa mfano hata Simba jana timu ilivyokuwa inacheza, ungeweza kuona kwamba kuna kitu kina affect, hawakuwa wazuri sana, na nafikiri yani hawakuhitaji kutumia nguvu sana, au labda ndo hawakuwa wanajisikia vizuri, kwa sababu tetesi zinawaathiri mashabiki, lakini pia zinaweza kuathiri wachezaji.
Clatous Chama yupo Simba?
Yupo, lakini tangu alienda kwenye mechi ya timu ya taifa hajarudi. Nafikiri matatizo ya kifamilia, kitu kama hicho.
Vizuri, tutoke hapo kwenye Simba na salia kwako, lakini Azam FC jana wamepata ushindi wa goli 1 dhidi ya Mbao pale CCM Kirumba Mwanza.
Naam.
Beki Mghana Yakubu anafunga kwa pasi ya Donald Dombo Ngoma katika siku ambayo Mbao anakosa penalti. Mbao imekuwa inafungwa kirahisi sasa pale Mwanza, haikuwa Mbao ambayo tunaifahamu kwa misimu iliyotangulia.
Ya, kwa kweli ni kitu cha kushangaza kidogo. Fomu yao imekuwa sio nzuri sasa hivi. Imekuwa sio, hawana mwenendo mzuri. Ila kwa goli ambalo wamefungwa jana, that was top class.
Sure.
Top class. Hasa likiwa limefungwa na defender. Goli zuri sana ilikuwa. Yeah.
Sawa sawa. Dua bin Saidi, Biashara United inalazimishwa sare ya bila bila na Mtibwa pale Musoma. Biashara na wenyewe kama hawajakaa sawa sawa hivi.
Unajua Biashara wana kitu kimoja ambacho hawajaweza mpaka sasa hivi kumaintain kutokana na kubadilisha benchi la ufundi. Unajua ligi inapoanza kocha huwa anakuwa na wachezaji wake na formula ambayo tayari kashaipanga. Lakini katikati ya ligi unakuja unamuondosha kocha. Ile pia huwa inawaathiri sana wachezaji. Kwa hiyo mnakuwa kama mnaanza upya. Mnapokuwa mnaanza upya ndio matokeo yake kama yale. Timu inacheza home alafu inashindwa kupata matokeo. Yaani inabidi tukae sasa tuliangalia hili swala kwanza la kufukuza makocha linatokea wapi. Tusiige vitu ambavyo sisi bado hatuna.
Kwa hiyo unazungumza hivyo kama vile kuambia Simba wasimfukuze kocha.
Pia inawezekana vile vile kama kocha anafundisha vizuri na timu inapata matokeo, tunataka nini? Anaweza akaja kocha mwingine kesho hapa tukaona matokeo mabaya, yani akazidi zaidi ya huyu.
Mbona Yanga amefukuza?
Yanga sio umemfukuza, Yanga yule umemuondosha. Unajua kuna kufukuzwa na kuondoshwa. Kufukuzwa wewe, ukifukuzwa timu yani haifanyi vizuri kabisa yani.
Kwa hiyo ukiondoshwa unabakia kwenye timu.
Umeona? Na ukiondoshwa kuna watu wanataka kuona mabadiliko, na mabadiliko kama Yanga tumeyaona. Boniface ni mtu ambaye tunamuelewa, mimi mwenyewe kashanifundisha. Na Mwinyi Zahera kunifundisha, lakini tumeona ufundishaji wake. Inawezekana kuna baadhi ya wachezaji alikuwa hawapi nafasi au anawataka yeye anavyomuona mchezaji ndivyo anavyotaka acheze kwenye position ambayo mchezaji mwenyewe anaona hapati kuwa yuko free katika uwanja. Kwa hiyo tumeona mabadiliko kama hayo. Hicho sasa ndio kinawakosti Biashara. Juzi tu wametoka kumfukuza kocha. Tujaribu kuwapa makocha muda, kwa sababu hizi timu wanazisajili afu zinakuwa hazijapata muda mrefu wa wachezaji kuzoeana. Mtu anataka matokeo kwenye mechi 3 4 tu.
Sawa, asante sana. Ramadhani Mbwaduke, Mbeya City kapigwa nyumbani na Singida United. Kuna vitu viwili hapa. Kwanza ni Singida kushinda ugenini ikiwa na kocha ambaye alifukuzwa pale pale, mambo alikuwa anaongea Dua bin Said hapa. Lakini kuna ngoja ili lakini tutaliongea baadaye. Tu Mbeya City kushinda kufungwa nyumbani na Singida dhaifu, lakini na kocha wamefungwa na kocha wao wa zamani waliomuona hafai.
Ni kweli, ni kwa sababu ni ligi, matukio ya kustajabisha yanatokea, kwa sababu kiukweli Singida ni miongoni mwa timu ambazo kama nilivyosema jana hazina mpaka dakika hii pointi zao double digits, yani tarakimu mbili. Baada ya jana sasa ndo wana pointi 7, imagine. Maana yake walikuwa na pointi 4. Mechi 11, jana ya 12 wana pointi 4. Kwa hiyo jana baada ya kushinda sasa ndo wana pointi 7. Na ndo ushindi wao wa kwanza tangu ligi ianze, hawajawahi kuonja ushindi. Kwa hiyo ule ndo ushindi wao wa kwanza. Lakini pia Mbeya hali mbaya, wafanye nani, walibadilisha kocha, lakini pengine kuna vitu zaidi vya kubadilisha, kwa sababu mpaka dakika hii ndo timu inaongoza kwa kufungwa magoli mengi. Wame concede, wamekubali kufungwa baada ya jana magoli 17. Hamna timu imekubali magoli mengi, hata Singida wenyewe hawajafungwa magoli mengi namna hiyo. Singida wamefungwa goli 15, wao wamefungwa goli 17, ndo wanaongoza kwa kupokea magoli mengi, wakati Simba na Lipuli wanaongoza kwa kufunga magoli mengi, wana magoli 19 19, wao wanaongoza kwa kufunga magoli mengi. Tena nyumbani wanafungwa sasa na timu ambayo iko mkiani, haijawahi kushinda kabisa. Sio matokeo mazuri, wanatakiwa wakae tena chini waangalie matatizo yao yako wapi. Wanafungwa na mbaya zaidi, wanafungwa na kocha ambaye walimtimua kwa kuona kwamba ndio maana timu ina matatizo, ina kiwango kibovu katika ligi. Kwa hiyo kumbe sasa inabidi warudi tena kwenye drawing board, kwenye meza, wajadili, waangalie tatizo liko wapi. Maana wanaweza wakajikuta Mwambusi naye wanamtimua, wataweka rekodi pengine ndani ya msimu mmoja ligi haijaisha watatimua makocha zaidi ya wawili, lakini matokeo waangalie kwa undani, tatizo nini? Ukienda maabara ukipima unatakiwa upate majibu thoroughly, kiundani ndani kabisa, kwa sababu kama unakurupuka tu unaenda pharmacy, natoa tu mfano, unaumwa kidogo unaenda kunywa dawa za malaria, kumbe unaumwa typhoid, dalili zinafanana za malaria na typhoid. Kwa hiyo ni vizuri ukakaa chini upate maabara sahihi ya kukupa tatizo lako ni nini, ili utibu kwa usahihi, kwa sababu wao mara ya kwanza kwa kujiona wanaumwa, nalinganisha na mgonjwa, wakajichukulia poa kwamba tatizo letu hapa ni kocha, wakamtoa kocha, lakini hali inazidi kuwa mbaya, kwa sababu sasa hivi ndo timu miongoni mwa zile ambazo ikitokea leo hii ndo ligi imesimama za kushuka, inashuka Mbeya, kwa sababu zinashuka timu 4, alafu ya 16 na 17 kuna 15 zinacheza playoff, ile inashuka. Kwa kumbe kuna tatizo lingine, wakae chini wajiangalie zaidi. Yeah.
E bwana, Walda kampiga mshikaji raundi ya 7, ndio message ananitumia Thabit Zakaria hapa, anasema Deontay Wilder amemknock down Luis Ortiz round 7 but leader from nothing long. Raundi ya 7 jamaa amekaa. Wilder ameshinda kwa knockout raundi ya 7 na kuendeleza rekodi yake ya kushinda kwa knockout. Ana draw moja, ana fight 42 anashinda.
42.
Jamaa mbaya sana. Okay. Nakuja kwako nani Mkala Fundikira. Baada ya ile mechi tuliona mashabiki kwanza wameteremka uwanjani pale chini. Wamemghasi mwalimu kabisa, mwalimu ilibidi mwalimu aanze kusukumana na mashabiki na nini. Kile kitu wewe umekipokeaje? Ulinzi wa viwanja vyetu, usalama wake na nini nao vikoje labda sasa?
Kwa kweli ni kitendo cha kusikitisha sana. Yani sielewi tunawekaje ulinzi, kwa sababu hadi kocha anafikiwa yani watu wanaifikia kuingia uwanjani. Kwa mfano angekuja mtu ambaye ana kisu pale na yeye mwenyewe anaamini kwamba amekasirishwa na matokeo, singeweza kumdhuru. Kwa hiyo ili nafikiri bodi ya ligi waliangalia ili wasimamizi wa eneo husika waliangalia ili, kwa sababu polisi huwa wanakuwepo uwanjani. Sasa kivipi watu wanafika hadi uwanjani wanamkaribia kocha namna hiyo? Sio jambo la kuliachia.
Dua, wewe unasemaje? Ile ndio maana upendi kuwa kocha wewe. Jamaa huyu ni kocha ujue, ana leseni unajua. Lakini
Unajua sasa hivi bwana watu wana mwemko na soka. Sasa katika mwemko wa soka kuna baadhi wengine hawajui yani ile soka ni kitu gani. Kitu kama kilichofanyika pale Mbeya yani ni kitu kimoja cha hatari sana. Na vyombo vya usalama inabidi viwe makini. Kama alivyotoka kusema mwenzangu, Unajua kwenye damu ikishapata moto ni kitu kimoja kibaya sana. Mtu anaweza kuja pale na kisu kutokana na matokeo tu ya timu akakuchomeka kisu baadaye, alafu sasa ndo watu wakaanza kuulizana ilikuwaje.
Hasira zikiisha.
Lakini vitu vya usalama kwanza vinatakiwa viwe makini sana, visiruhusu watu kuingia uwanjani mpaka watu waingie katika vyumba vya dressing kule, ndo baadaye wao waondoke, kwa sababu
Lakini wanamkrashi mwalimu ambaye ameshinda mataji Yanga, ameshinda mataji ya Azam, kawapandisha wao ligi kuu, kaipa mkoa wa Mbeya kombe la Taifa Cup.
Kawapandisha wale.
Au ndo nabii akubalike nyumbani?
ndio maana nimekuambia inabidi tuwape makocha muda wa hizi timu wanapokuwa, kwa sababu yule katoka juzi tu Yanga kaenda kufundisha ile timu kwa Azam, umeona.
Yes, of course ni mwalimu mpya.
Kwa hiyo bado hajapata muda wa kukaa na timu.
Sawa. Ramadhani Mbwaduke Dua amezungumza swala la muda, lakini pia kuna hali halisi ya kiuchumi ndani ya Mbeya City. Hii si Mbeya City ile ambayo ilikuwa inadhaminiwa na Bin Slum Tiles Company.
Yes.
Hii sio Mbeya City ambayo ilikuwa inadhaminiwa na kampuni ile ya vinywaji. Hii si Mbeya City ambayo ilikuwa bado iko chini ya halmashauri ya mji.
Halmashauri.
Hii ni Mbeya City ungaunga ambayo hata uwezo tena wa kuingia sokoni kujaribu kusajili hata wale wachezaji ambao labda wameonekana wana viwango fulani hivi, ukiondoa yani usishindane na Simba na Yanga au Azam, lakini japo ushindane na biashara. Si Mbeya City hiyo, ni Mbeya City ya wachezaji ambao vijana groomed waje wa hiyo nalo na situation inavyoface Mwambusi pale, wewe unavizungumziaje?
Yaani hapo ni kama umenimaliza. Nilichotaka kusema hichi, hii sio, kwa sababu hata kwenye kikosi hii sio Mbeya City ya kina Mwalimu Mwigane yeye. Hii sio Mbeya City ya kina Eliud Ambokile ambaye sasa hivi TP Mazembe. Ina vijana wapya kama unavyosema, wanahitaji utulivu, mwalimu aje asome vizuri. Kwa hiyo ndo kama nilichosema awali, unaweza ukajikuta unashughulikia tatizo lisilokuwa. Na ndo maana sasa FIFA kwa kutambua kwamba soka ni mchezo wa hisia, kwa sababu unaposhinda unakuwa na hisia kali, ukifungwa una hisia kali. Wana kanuni kabisa ya ulinzi na usalama kwenye viwanja, na kanuni hizi huwa zinakuwa zinaakisiwa katika mashirikisho. Ndio maana hata katika kanuni ya Ligi Kuu Tanzania Bara hata kwa mwaka huu ipo inazungumzia masuala ya usalama na ulinzi kwenye viwanja. Ile hali iliyopo pale, maana hapa nazungumzia mawili kwa wakati mmoja, kuhusu hali hiyo ya Mbeya, lakini na kile kilichotokea uwanjani. Marufuku shabiki kuingia uwanjani, wanaita nani, stadium invasion. Na ndio maana kwa wenzetu walikoendelea na watu wale wanaolinda kwenye viwanja wanaitwa stewards. Wao wa mechi hata kukitokea tukio gani utawaona wanaangalia mechi. Wao wanaangalia mashabiki wasije wakaingia uwanjani kwa sababu ni hatari. Hata mmoja tu haruhusiwi. Sasa sembuse wanaingia kwa makundi kama nilivyotoka kusema Dua hapa. Mwingine kwa furaha yake tu anaweza akafanya kitu cha ajabu pale. Mwingine kwa kufungwa. Aidha kama hivi wao wanaamini kwamba kocha ndiye chanzo cha wao kufanya vibaya. Mashabiki hawazami deep kutaka kujua sijui hawajalipwa mshahara, hiyo hawajui. Wanaangalia tu matokeo. Hiyo ni hatari. Lakini mwingine anaweza akaenda akamshambulia mtu kwa sababu kaifunga timu yake. Zishatokea kwenye mechi hizi za mitaani. Dua mzoefu anajua wakati yuko kijana wanacheza ndondo hizi. Upande ambao uko kwenye wingi labda alafu wewe ndio unaleta unapigwa nondo.
Walimpiga refa Tanga hawa, walimpiga refa Tanga hawa. Yeye na yule Amaan Rashid waliokuwa naye
Yeye na nani?
Unaona ni mchezo
hapa. Huyu jamaa na bana. Walikwenda wakapiga refa Tanga bwana, Simba na Coast.
soka, mchezo wa hisia. Kwa hapa tunajifunza mawili. Kwanza utulivu na subira. Soka sio ulale wa mke unafanya vizuri, ni mchakato unachukua miaka mingi. Lakini la pili, swala la usalama. Hili bila shaka kamati inahusika katika TFF kwa maana na bodi ya ligi wataliangalia hili, kwa sababu vinginevyo tutakuja kumpoteza mtu siku.
Sawa.
Ni hatari sana.
Shukrani sana Ramadhani Mbwaduke. Mkala Fundikira, bao pekee la Asha Rashid Mwalala linaipa Tanzania bara tiketi ya fainali ya kombe la CECAFA Women Challenge.
No. No.
Bonge la bao, kazi nzuri ya Mwanahamisi Omari Gaucho, wingi wa klabu ya Simba ya wanawake.
Yeah.
Unasemaje?
Kwa kweli tumefurahi sana Watanzania. Tumefurahi sana kwa sababu game ilikuwa tough. Game ilikuwa tough sana. Kwa sababu yani katika game ambazo tumecheza ilikuwa kwamba ile imeonyesha kwamba ndo game ambayo hasa tumekutana na upinzani halisi, kwa sababu kama unavyojua wale Uganda walikuwa wazuri na walikuwa wanatumia delaying tactics nyingi, lakini mwishoni mwa siku tumepata bao ambalo nafikiri tulideserve kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Dua bin Saidi, Kenya inaifunga Burundi 5-0. Hawa ndo wapinzani wetu wa kwenye fainali. Kenya wakoje hawa?
Mimi nasema Kenya Wenzetu kwenye huu mpira wameanza zamani kuliko sisi mpira wa wanawake football. Lakini sisi tunamshukuru Mungu tuna vipaji. Tuna vipaji na tuna makocha wazuri. Kwa matokeo ya fainali mimi naipa 99% timu yetu kuchukua ubingwa na kulibakisha kombe hapa hapa Tanzania.
Ramadhani Mbwaduke, na sisi tuliwafunga Burundi 5-0 kwenye mechi ya kundi.
Yeah.
Lakini kumbe kuna timu nyingine inaweza kuwafunga 5-0. Ndio tunakutana nao kesho kwenye fainali, kesho, ni kesho kwenye fainali pale Azam. Tutarajie fainali ya aina gani?
Itakuwa mechi nzuri sana, na kama ilivyo siku zote fainali zote. Kwa haraka haraka unaipa kete wenyeji, mabingwa watetezi mara mbili mfululizo, wachukue mara tatu, wabaki nalo bila shaka kwa kanuni zao. Lakini fainali kila mmoja anakuja na mbinu zake. Wewe chukulia mechi kwa mfano ya jana. Jana goli Tanzania wanakuja kupata dakika ya 90 plus. Jana mechi ambayo inakutanisha watu ambao Tanzania unajua, nakumbushia tu walipowafunga Sudan, walifika golini kwa Sudani Kusini wale mara 44 tulisema hapa. Shot on target 15, walikuwa na offside 23 zilikuwa ni attempt za goli lao, walikuwa wanaenda wengi, lakini pia na mashot off target ukijumlisha zote mara 44. Uganda mechi yao waliopiga 13 bila Djibouti, nao statistics zao walifika golini mara 44, kwa maana shot on target zilikuwa 19, off target 14, offsides 11 ambazo walikuwa wanaenda kufunga goli. Wanakutana watu ambao wame attempt mara 44 mara 44, alafu wao wenyewe sasa shot on target mechi nzima jana Tanzania 4 Uganda 2. Shot off target wale Tanzania 7 Uganda 5, kuonyesha kwamba mechi ilikuwa tight. Possession 51 kwa 49, kama iko even, lakini mwishoni kabisa ndio inakuja kuamuliwa kwa mauchawi ya Mwanahamisi Omari Gaucho Shemeji. Amefanya kile ambacho Tanzania walikitarajia.
Hapana, huyo sio shemeji.
Ah, sio huyu, yule Mwalala.
Shemeji ni Asha Rashid Sada Mwalala. Huyo ndo mke wa Hassan Kesi.
Vyovyote vile atakuwa naye ni mke wa mwanaume mwenzetu Mtanzania, kwa ni shemeji.
Una uhakika?
Okay.
Vyovyote itakavyokuwa.
Ah, shauri yako wewe.
Anyway, sawa. Lakini kwa ufupi itakuwa mechi nzuri sana inawakutanisha watu ambao katika ukanda huu, kwa tulisema takwimu latest, ni Tanzania iko juu zaidi ya Kenya, lakini uwanjani ndiko kunazungumza zaidi. Kenya mpaka dakika hii wana watu wawili wamefunga hat-tricks, kuna Mwanalima lakini pia kuna Messi Airo. Kesho wanatarajia kuibeba Kenya yao, lakini sisi pia tuna hat-trick, mfungaji Mwanahamisi Omari Gaucho, lakini na timu nzima kila mmoja ana nafasi ya kufunga. Itakuwa mechi nzuri sana na uzuri wake mashabiki wanajitokeza kwa wingi sana.
Shukran sana. Shukran sana, tujitokeze kwa wingi kesho Azam Complex tumalizie kazi kubwa tulioanza vizuri tu. Mkala Fundikira, katikati ya wiki Taifa Stars ilifungwa 2-1 na Libya pale uwanja Mustafa Benjanet mjini Monastir, Tunisia, na lawama nyingi zikielekezwa kwa nahodha Mbwana Samatta kwamba hajitoi anapokuwa na jezi ya Tanzania ukilinganisha na anavyocheza Genk. Wewe unazungumziaje haya madai?
Mimi nayakataa kabisa. Nayakataa kabisa. Sijui wanataka acheze mpaka atoke damu uwanjani au iweje. Hakuna sababu, kwa sababu sielewi wanataka afanye nini. Okay. Let's say Samatta hakucheza vizuri. Wale wengine 10. Kwa hiyo kwa kweli ni malalamiko ambayo hayana, sioni msingi wake, sioni msingi wake. Kwa mfano wengine wanafikia kusema kwamba kwa nini acheze kama Msuva? Wachezaji wa aina mbili tofauti, ni kama vile umfananishe Berbatov wa Man United na Tevez wa Man United kwa wakati ule. Umeona? Ni vitu viwili tofauti. Ile ni playing style ya Samatta na Msuva na playing style yake. Kwa hiyo ndio hivyo. Mi sioni kabisa kwamba haya malalamiko yana msingi wowote kwa kweli.
Sawa. Dua Saidi, unafikiri hizi lawama zinatokana na nini?
Hizi lawama zinatokana na mtazamo wa watu. Unajua, wanachukulia Samatta anavyocheza Genk ndio aje kucheza na timu ya taifa, kumbe vitu viwili tofauti kabisa. Wale watu ambao wanaocheza nao Genk wana formula yao ya uchezaji, na hapa timu ya taifa wana formula yao ya uchezaji. Kwa hiyo usifananishe kabisa Genk na timu ya taifa. Timu ya taifa Samatta sisi ndio huwa tunamuona sana, kwa sababu yeye ndio pro wetu na mchezaji ambaye yuko juu yani katika wachezaji wa Tanzania sasa hivi.
Kwa maana hiyo sio kila siku Samatta utamuona yuko katika fomu ile ile. Na wenyewe timu pinzani huwa wana watu ambao wanaambiwa kabisa bwana, kule kuna Mtanzania ambaye anachezea Genk.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huyo mtu tumtizame kwa jicho. Sasa vitu kama hivi watu wanafananisha bana, Samatta anayecheza Genk basi aje acheze hapa. Kumbe tofauti. Alafu unaangalia na watu wale ambao wanacheza nao pale mbele.
Sawa. Ramadhani Mbwaduke, hizi lawama, haya maneno maneno wazi anamfikia nahodha wetu, unafikiri anayapokeaje na binafsi anamweka yeye katika nafasi gani?
Kama ninavyoamini mimi naamini ndo kama ninavyopokea mimi ambaye si mchezaji, naamini naye atapokea hivyo hivyo kwamba yani ingekuwa ajabu kama halaumiwi.
Anayapokeaje, anamweka katika nafasi gani?
Matalismanic players kwenye timu za taifa dunia nzima, sio yeye tu, Messi anamkuta, nani anamkuta, yani ni kawaida mastaa kwenye nchi kwa wakati husika, yani ya kawaida sana.
Matalisman. Sasa
Yashamkuta Yaya Toure, Salah wakati mwingine anamkuta, Sadio Mane anamkuta, Messi ndo kila siku Argentina, mention yene Neymar. Kwa hiyo inategemea hawa wanaolalamika, wakati mwingine hawa ndo wanageuka, ndo wanakuwa ndo hawa wa kumbeba. Wakati mwingine lawama kama sio kwenye nchi, wakati mwingine kwenye klabu. Kwa mfano Gareth Bale sasa hivi hapa tunapozungumza, mechi jana anaingia uwanja mzima wanazomea. Kwa sababu gani? Wanaona kwamba kwenye timu ya taifa Wales anajituma sana kuliko huku. Nachotaka kusema kwamba hiki ni kitu cha kawaida kwa mastaa wote, kwa sababu kama ametoka kuzungumza hapa fundi Gwiji Dua, lakini pia hata mwenzangu pale Fundikira amesema mazingira tofauti, matumizi ya mchezaji huyu akiwa upande huu na kwingine tofauti, lakini pia yeye ndo star, wapinzani jicho lao lote liko pale, lakini ndo anatoa nafasi sasa kwa kina Ditram, wanapata nafasi. Sasa sisi hatujui nafasi anapata Ditram kwa sababu gani? Kwa sababu hajulikani na wapinzani, wanamjua Samatta, wanamkaba Samatta, Ditram apate nafasi na wachezaji wengine.
Sawa, nashukuru sana. Hebu tutumie dakika mbili hizi kujaribu kutazama kikosi cha timu ya Zanzibar kuelekea kwenye michuano ya CECAFA Challenge ya wanaume. Sasa kocha Hemed Suleiman Morocco ameita watu 40 kwenye kikosi cha awali. Kati ya hao 19 wanacheza ligi ya Tanzania bara, lakini hajawaita Hamisi Mcha wa Ruvu Shooting na Abdul Halim Humudi Gaucho, wazoefu hawa, ambaye yuko pale Mtibwa Sugar. Dua bin Said, kwa haraka, ongea kwa haraka, sekunde 30. Huyu Hemedi Morocco ana maana gani kuwaacha hawa wakongwe wawili kwenye kikosi cha
Maana kwa sababu hiyo ni kocha na yeye ndo mteuzi, anaelewa ni kitu gani ambacho kamwacha Humudi. Kwa hiyo hatuwezi kumuingilia sana katika uteuzi huo. Inawezekana anaona wale aliowaita wana perform kwenye zile namba ambazo Humudi labda angemchukua. Ndio maana akaamua kuwaita, kwa sababu bado nafasi ipo, wakati wote anaweza akamwita. Ile ni timu ya watu wote.
Na bwana Mkala Fundikira, na wewe maoni yako kwenye kikosi hichi cha timu ya Zanzibar Heroes.
Nafikiri ni hivyo. Yep.
Kwanza kwa nini amechukua wachezaji wengi Tanzania bara 19 wanatoka bara? Ni kwa sababu na yeye mwenyewe anafundisha bara au?
Hiyo inaweza ikawa sababu, lakini pia ligi ya bara iko juu zaidi kuliko ligi ya Unguja ya Zanzibar niseme. Kwa hiyo sio ni ajabu akichukua wachezaji huku wengi.
Wewe umejuaje ligi ya bara iko juu ya ligi ya Zanzibar wakati huioni popote?
Sasa unajua bwana, hata
Na timu zenu zikienda kwenye Mapinduzi Cup kule huwa zinapigwa na timu za Zanzibar.
hakuna kitu kama hicho.
Unamjua Amuru Janja wewe? Amuru Janja unamjua vizuri sana. Jamani, nashukuru sana basi kwa
Lakini Mahmudi kumbuka ana Faisal Salum, ana Bui, lakini kocha anaangalia masuala ya nidhamu, ana mambo mengi. Yeah.
Sawa namna hiyo basi. SPORTS AM nafikia tamati namna hii. Nilikuwa na ndugu zangu hapa kama unavyowaona watatu hao, Ramadhani Mbwaduke, mhariri mtendaji wa magazeti ya Uhuru na Mzalendo na Burudani kutoka magazeti ya chama CCM, Dua bin Saidi mchezaji wa klabu ya Simba, na Mkala Fundikira, yeye ni mchambuzi wa mpira wa miguu. Naitwa Mahmoud bin Zubeir. Kufikia hapa hatuna la ziada, nikwambie tu endelea kutazama Azam Sports 2.